Hello wapenzi wa Fooddiary TZ, na leo niwaleteni recipe ya kupika keki kwenye kikombe ndani ya dakika 1 na sekunde 3 kwa kutumia microwave. Utatumia unga nusu kikombe kama hivyo, alafu sukari robo kikombe. Utaendelea kwa kuweka baking powder robo kijiko pamoja na chumvi kiasi tu kama ukishika na mkono, pinch. Baada ya hapo changanya vizuri, alafu utaendelea kwa kuweka orange zest takriban robo kijiko tu cha chakula, alafu utaweka mafuta vijiko 2 vya kulia pamoja na juisi ya chungwa vijiko 2, alafu utaweka maziwa nusu kikombe. Changanya vizuri kabisa mpaka uone vimechanganyika, mchanganyiko wako umechanganyika vizuri kabisa. Utatumia dakika 2 mpaka 3 tu kufanya hii process yote, na itatumia dakika 3 mpaka 4 kuanzia mwanzo mpaka hapa. Baada ya hapo, weka kwenye microwave yako na uta microwave kwa dakika 1 na sekunde 30 peke yake, na kama mnavyoona tayari hapo keki yetu iko tayari na ni tamu. Na hii hapa unaweza kumfanyia mtoto treat akitoka shule, unataka keki ya fasta fasta kunywa chai, this is the best. Naamini sasa hivi microwave zenu hazitaka tu kupasha viporo, bali zitatengeneza na keki kama hizi za fasta fasta kuwa surprise wageni watakaokuja nyumbani kwako. Asanteni kwa kuangalia video yangu. Kama umependa usiache kuniachia comment nzuri, like na share hii video kadiri unavyoweza. Nenda pale Instagram natumia Fooddiary TZ. Bye besties. Na hii recipe hatujatumia yai na hatutumii yai kabisa.